Asante Yesu, utukufu ni kwako Baba, tunakuabudu Mtakatifu. Asante jioni ya leo, asante Baba, unastahili uaminifu na uzuri wako kwa kazi ulifanya sahihi. Asante kwa maana sisi tu uhai, ni kwa maana tunakuabudu, ni kwa maana tunasifu jina lako. Unastahili sifa na maabudu, unastahili sifa na shangwe. Acha jina lako litukuzwe, acha jina lako lipewe sifa. Asante kwa msalaba, asante kwa upendo wako. Wewe ni mwema, wewe ni makimbilio. Asante kwa upendo wako Baba, ni kwa maana tunasema asante. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu, asante Mtakatifu, asante Mungu wa ajabu, mwenye nguvu ni jina lako, mwenye upendo ni jina lako. Acha Baba, tunakuabudu kwa maana kubwa uliotenda katika maisha yetu ni neema yako. Tukitazama kwa siku ambayo waliokufa wazuri wanatawanyika kwa macho yetu, lakini Bwana hawakutenda, lakini sisi umetulinda. Tulikuwa nabii, sisi tu uhai. Tunasema asante Mungu mwenye nguvu, asante Mungu wa ajabu. Yes, asante Mungu, asante Yesu. Yes.
Amen. Karibu mama kiongozi kutufikisha maombi haya.
Yesu Kristu, tunalibariki jina lako tukisema asante na shukrani kwa neema na kibali ambayo umetupatia tena siku ya leo kuwa mbele za watu wako. Papa, tulitokaka hapa mercredi, ulikuwa pamoja nasi mpaka leo tunaishi kwa neema yako, tunasema asante. Asante kwa maabudu hii ya jioni ya leo. Ubarikiwe na upewe sifa Baba. Tunasema asante kwa kazi ya msalaba. Isingelikuwa wewe Bwana, tungeitwa wanani siku ya leo? Isingelikuwa kazi Jehova ambayo ulifanya hapo msalabani, mimi ningeitwa marehemu. Ulikubali kujitolea Mfalme, ukavikwa taji la miiba kichwani, ukadharaulika kwa ajili yangu Baba. Nasema asante, ushukuriwe, upewe sifa kwa yote ambayo umeweza kutenda. Asante kwa uumbaji wako Bwana, asante kwa yote ambayo unaifanya usiku kama vile mchana juu ya maisha yetu. Ubarikiwe Papa, tunasema asante kwa yote. Tunaacha mikononi mwako sadaka Baba, uende kuibariki na kuitakasa. Bariki kila mmoja ambaye ametoa mali alipungukiwa, Jehova uzidishe, na kazi itaenda kufanya, Jehova uibariki. Tunaacha pia kipindi cha neno mikononi mwako Bwana, kubali sasa kutukaribia, uwe pamoja nasi. Tunaacha mnenaji mikononi mwako, zungumza pamoja naye, mfalme wa amani. Kubali kutujaza nguvu, umwezeshe na kumsaidia, utufungue masikio ya roho kama ya mwili, ili tena tupate kusikia neno lako jioni ya leo. Jehova, achilia Roho Mtakatifu awe kiongozi, nena upande wako Mfalme, zungumza pamoja naye. Asante ya Mtakatifu kwa kuwa utakuwa pamoja nasi Baba. Tunaacha yote kwako, kila hewa zote mbaya tunaziamakia kwa uwezo wa jina la Yesu Kristu. Kubali kutuzingira Mfalme, nguvu zako zitande mahali hapa. Tunaomba hivi tukiamini kwa uwezo wa jina la Yesu Kristu, amen.
Mkutano usimame, tusimame kwa kuliheshimu neno la Mungu. Mkutano tusimame. Acha tumkaribishe mnenaji, karibu mwalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza tukakaa. Amen. Tunamshukuru Mungu tumepata muda mzuri wa kusimama mbele za Mungu tena. Tunasema tena asante kwa kanisa lote, Mungu awabariki. Kuonana kwetu leo ni faida.
Mungu aliona leo tukutanane tena kama vile tena tulikutanana siku ya tatu. Mungu atubariki sana. Amen. Majina zangu naitwa Raheli na Bisheko Debora ama Rashele na Bisheko Debora, natoka katika nchi yetu ya Kongo, Uvira. Kanisa iko pale Mlima Filipi Kakungwe, katika kanisa za CEPAC. Najua mnazisikia na wamoja mnazijua. Mungu awabariki sana. Amen. Huduma yangu kanisani niko mwimbaji, huduma yangu kanisani niko evangelisti na kazi zingine Mungu anaongeza kuomba, kutunga nyimbo, hiyo ni nyongezo, lakini niko mwimbaji, ndio kipaji cha kwanza yenye nilizaliwa nacho. Mtu anakuwa na karama yake ya kwanza kwa maisha. Mungu atubariki sana. Hata unapata karama nyingi, usisahau karama yako kubwa. Amen. Karama kubwa mtu anazaliwaka nayo, na kila mtu alizaliwa anamwimbia Mungu, na wengine hawaimbi, lakini wana huduma zingine zenye Mungu aliwaitia. Kila mtu na huduma yake. Mungu atubariki. Tulisoma neno la Mungu katika kitabu cha Isaya, kama vile tulikuwa juzi tunaongelea habari ya wokovu. Mtu anaweza kuwa Mkristo wa kanisani lakini hana wokovu. Tuliongelea hili jambo sana. Na kanisani wengi ni Wakristo lakini hawana wokovu. Kasoma kitabu cha Isaya, somaji anaweza akatusomea tukipitie tena ile Isaya, lakini lengo langu iko sura 11, lakini hatujaifikia. Napenda kisha nisome siku ya Jumapili. Isaya 12.
52.
Isaya 12. Acha tu ikale hivyo hivyo. Sikiliza na wewe neno la Mungu, sikuchanganya hiyo ya kupita. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Isaya 52, 52 mstari wake wa 7.
Tunasoma Isaya 52 verse ya 7. Jinsi ilivyo vizuri juu ya milima miguu yake aletaye habari njema, yeye atangazaye amani, aletaye habari njema ya mambo mema, yeye autangazaye wokovu, auambiaye Sayuni, Mungu wako anamiliki.
Inasema nini? Ndiyo. Ndiyo. Amen. Aletaye habari njema, aletaye habari njema ya mambo mema, atangazaye wokovu. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu wengi wanatumwa, wanaenda kuhubiri, lakini si wengi wanaleta mambo mema. Mungu atubariki. Si wengi waliokaa kanisani wanakaa wakija kwa mapenzi ya Mungu, lakini wanakuja na lengo lao. Naweza kuachia kwanza pale baba yangu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Tunataka tuongee maneno yako. Sisi ni binadamu, lakini wewe ni Mungu. Usimame ongee, sisi tupotee tu. Tunataka kukusikiliza ili tuelimishwe, ili tuwekwe vizuri, ili tuendelee pamoja na wewe. Tukitembea wenyewe tutashindwa, tukitembea na wewe tutashinda. Acha Roho Mtakatifu awe wa kwanza katika maisha yetu, ili kuongelea maneno yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Wokovu na Ukristo ni vitu viwili. Kuna mtu aliokoka akaja kanisani lakini hakuacha uchawi. Kuna mtu aliokoka akaja kanisani angana analewa. Mungu atusamehe. Ule ni Mkristo wa kanisani lakini hajabadilika. Anadanganya. Anaweza kawa angani na tabia za kidunia. Nataka nigusie ushuhuda, lakini nataka nigusie Tabia ya kwanza, si mtu wa kusamehe. Hakuwaki mtu wa kusamehe, hata ni mwimbaji, hata ni mtumishi, hata ni mtu gani, tabia yake anakuwaka ni mtu mwenye hasamehe, na hiyo mtu hawezi akaona uzima wa milele. Tusome Mathayo, soma Mathayo baba yangu 6 mstari wa 19, 6 mstari wa 14, samahani, 6:14. Biblia inasema nini?
Mathayo 6:14 yake anasema hivi Yesu Kristo, kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, na Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi.
Twende.
15. Tunaongeza verse ya 15.
Ndiyo.
Bali msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe ninyi makosa yenu.
Kuna watu wanaishi kanisani hawakwake wanasamehe. Kuna watu mtu alimkosea zamani lakini angali na kinyongo. Kuna watu wanaishi ndani ya ndoa, wanaishi kuandika makosa au hawana wokovu. Mtu aliye na wokovu anabadilika. Mungu atuhurumie. Mtu aliye na wokovu anasamehe. Ndoa yenyewe watu wanaishi kwenye wokovu, wanaishi kwa msamaha, na ndoa inajengwa kwa msamaha. Juu hakuna mtakatifu duniani asiyekosa. Tunakoseana tu, tumeoana wawili. Ewa tusameheane, ndio Mungu atusamehe. Ndio ndoa inajengwa. Kanisa linajengwa kwa msamaha. Waimbaji wanajenga kwa msamaha. Tulikuwa kwenye uimbaji tumekwazana, tusameheane, wanasameheana. Jina la Bwana libarikiwe. Baraza tumevurugana kwenye kikao, yaishe yaishe, tunasameheana. Sasa mimi siwezi msikia, yeye ni nani? Huyo hana wokovu. Na kanisani ndio maana kanisani leo watu wanabomoka, wanatoka, wanajenga. Huyu anatoka anasema mimi naenda fungua yangu kanisa. Hatuelewanaki na fulani, hanipendaki. Mpende kwanza wewe. Wewe ulimpenda kasema kumpenda. Mungu atuhurumie. Mpende kwanza atakupenda. Ukimchukia na atazidi kukuchukia. Amen. Tabia ya kwanza ni mtu mwenye hakuwa anasamehe kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye jamii, hao wa kama wanandoa wazazi na mamkwe na mashemeji wa roho za mapepo, hao wote wanaishi makanisani, wanakuambia tutaenda mbinguni, lakini hawana mbingu kwa sababu hawana wokovu. Mungu atuhurumie. Hawana wokovu. Mtu wa wokovu anakuambia aseme mtende mkasirike, lakini hasira yenu isianze asubuhi mpaka jioni. Biblia inakataa. Muhani mkasirike asubuhi, mchana hasira imeisha, mshasameheana. Njoo kitabu cha Efeso kinasema hivi. Mungu atusamehe sana. Tabia nyingine mtu anaweza kaishi kanisani ni mpagani, hana wokovu. Hiyo tabia ya pili tunaongelea. Tutakuta vipengele kama 5 6 wa mtu mwenyewe anaishi kanisani ni Mkristo lakini hana wokovu. Tunaangalia kitabu cha Wagalatia 5 mstari wake wa 16. Biblia inasema je?
Wagalatia 5:16.
Biblia inasema
Waraka wa Mtume Paulo kwa Wagalatia sura ya 5 verse 16.
ndio.
Basi nasema enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili.
Biblia inasema tuenende kwa Roho, hatutatimiza tamaa za mwili. Watu wengi wako kanisani wangali wanatimiza tamaa za mwili. Mtu anaishi kanisani hapana madeni za watu. Watu wanamtafuta. Huyu anakuambia nitaenda mbinguni, nimeokoka, ninasali kwa mchungaji fulani. Bongo. Wewe unakuja tu ukae kiti, lakini Mungu haiko ndani. Mungu atusamehe. Twende. Soma baba.
17. Verse 17. Kwa maana mwili hutamani kushindana na Roho.
Inasema nini? Mwili unatamani, unapigana. Mwili nakwambia tukanana. Roho nakwambia acha kutukanana. Banakwambia mtu alikula deni, mfungishe. Roho anakwambia acha yapite. Mungu atuhurumie. Amen. Roho anakwambia huyu mwache hivyo, Roho anakwambia atakuonea. Mwili nakwambia atakuonea, na wewe useme. Bali hii mambo mawili yanakuwa makubwa. Twende baba.
Zinapinganaka. Na niko nakwambia mwa kipengele kya kwanza mwa hii mwenyewe nasema hii na hii ya pili ni maneno tano. Cha kwanza nakutana mtu anamwambia hivi, umeugua, umegonjwa, tegemea Yesu Kristo. Ulienda kutibiwa, mambo yanakuwa magumu, hauponi, lakini kimwili kinakwambia utakufa hivi hivi. Tafuta mganga wa kienyeji, yaani mfumo, aje akutunze. Roho nakwambia utapoteza. Mwili nakwambia hapana, mimi nauma sana, leta mganga wa kienyeji. Mungu atuhurumie, Mungu atusamehe. Lakini utakuta ni Mkristo wa kanisani, angalia anaenda kwa mganga wa kienyeji, anagusa mitishamba, ni Mkristo, anaingia anasema nafichika mchungaji, lakini anasahau tuna mchungaji mkubwa ni nani?
Yesu Kristo.
Anakuona unavyomfanya, usiogope mtu, ogopa aliyekuumba. Anayeshikilia pumzi yako ndio muogope, usiogope mchungaji wala usiogope mzee wa kanisa atanikuta niko hapa. Hamna, ogopa tu Mungu. Twende baba, soma.
Hata hamwezi kufanya mnayotaka.
Ndio
18.
inasema je?
Lakini mkiongozwa na Roho, hapo hampo chini ya sheria.
Ndio inasema je?
19. Basi matendo ya mwili ni dhahiri,
Matendo ya mwili ni dhahiri.
ndiyo
Sikia ule upengele nimekuambia kuko humo ndani. Matendo ya mwili. Twende.
haya: uasherati,
Ndio haya. Cha kwanza, usherati. Wanaishi kanisani na wanakunywa meza ya Bwana. Hawapo. Mtu anaishi kanisani anaimba ni msherati. Mtu yuko na kanisani anaimba, anaenda anatembea na mwanamume wa mtu mwingine. Mtu yuko kanisani anahubiri. Niko mhubiri hivi. Haiko neno ndio itanibadilisha. Naweza kuwa nimetoka kwa mwanaume lakini niko nahubiri hapa. Msikie neno ninalokuambia. Tuko pamoja. Unakutana mtu anatoka kuzini anapiga neno na mtu atabarikiwa. Na watu wanatubu. Yapo makanisa, yapo watu. Mimi sikuhubiri wewe mwenyewe, nako najihubiria na mimi. Nahubiria na mwingine. Na ndio pale wanasema si kila nitai Bwana Bwana. Ungali msherati, ningali msherati, hakuna mbingu. Tunabidi tufanye huduma za Bwana tumetakaswa. Amen. Tabia hizo kanisa, dunia. Mungu anatafuta kanisa tuwe tofauti na watu wa ulimwengu. Lakini leo unakuta wa ulimwengu wadada wanaoimba anapata kanguo kaunga kuacha mapaji wazi. Anakuambia niko naenda mbinguni namwimbia Mungu. Sasa hiyo mwili unaionyesha ni ya nani? Katika maisha ya mwanadamu Mungu aliumbaka mwili ya mwanadamu, ya mwanamke ni ya mwanaume. Mwanamke mwingine, mwanaume mwingine asione mwili ya mwanamke mwenyewe haiko wapi. Ndio Biblia hiyo. Wakati Mungu alikuta wanakaa, wanasikia aibu. Wanaanza kimbia, wanauliza hata mko wapi? Nakimbia niko uchi. Kwa nini uko uchi? Nimekula tunda. Nani alikupa? Eva. Eva kwa nini ulifanya hivi? Shetani. Shetani na wewe ukadanganya kama nani? Ukatike kwanza tumiguu twako utembee bila miguu. Tumiguu tukakatika. Na wewe mama utazala kwa uchungu. Utakuwa na umwa na tumbo na mimba mpaka na machozi yafike. Na wewe baba, kuanzia leo ardhi inalaaniwa. Ardhi ikalaaniwa kwa sababu ya mwanaume. Juu Mungu alimtegemea mwanaume. Mungu hakutaka mwanaume amwangushe. Akaleta kama alichuna bumbu kama kondoo kama mbuzi, akaleta mangozi akamwambia vaeni mfichike hiyo uchi wenu. Mungu atubariki. Si ndio namna Mungu alifanya? Naongea huko naongea huko. Mungu akasema mfunike, lakini dunia sasa inasema funue, mwache huru. Kweli tuko mapenzi ya Mungu. Tungeangalia namna muda unapoenda, tuko nyakati za mlango. Na ndio hasira ya Mungu inaendelea kupanda. Mungu atusamehe. Soma. Kile kipengele cha kwanza kinaingia mwa neno la pili. Kipengele cha kwanza hicho chenye watu wanatembelea wazinzi wako kanisani. Twende.
uchafu, ufisadi,
Mtu ni mchafu. Baba wachafu. Nakutana hivi tukitoka hapa, kila mtu aingie nyumba ya baba, utakuta mavi chumbani, utakuta mbangu umeanguka, bako na kanyaga. Mwanaume yuko na kanyaga Manguo anaenda na vuruta mama fulani, hii nguo aseme mzee wangu na wewe siweke tu hapo. Uchafu ni dhambi. Amjua kama uchafu ni dhambi. Mama naweza dhambi ni kuwa tu uchafu, mwanamke mchafu, mwanaume mchafu. Anavala socks zinanuka. Mchafu. Sasa hivi mshakuwa na mabaridi, koti ziko namaliza miezi 3. Bamalaika wanashuka kwenye batatua. Mungu atuhurumie. Uchafu ni dhambi. Uchafu naongelea uchafu wa mwili, siongelea dhambi. Naongelea uchafu wa mavazi zako, mwili wako unaongelea. Nyumbani kwako unakutana nani choo yako ndiye nani ya wese inachafuka. Watoto wanaenda mule wanachafua, haujali wewe mama. Wengine wa mama na wa baba hawawezi wakalazimisha watoto. Na ile kwamba usimnyime mtoto fimbo. Mtoto anasema mwache hivyo, na katoto kanazidi kuharibika, mchafu. Mwache mchafu. Tunatafuta Wakristo waliookoka kweli kweli, wenyewe wana wokovu. Mtu aliye na wokovu hakwaki mchafu. Na watoto wake wote wanakuwa vizuri. Hauwezi ukaja ukageuza mtoto. Unaona hivi namna mnazoeza watoto wadogo wa miaka 10, miaka 5, miaka 6, mnazoeza suruali. Mnawazoeza kuvala mapantalo na suruali. Akikua akifika mkima kia wa nyumba na hii, hautamwambia aache suruali, ulimzoeza. Ndio maana lazima watu wanashindwa. Basi wa kanisa mna kazi ya kuhubiri watu. Mungu atuhurumie. Watu wanasema kuvala suruali haiko dhambi, utaviona tuko tunaenda mbinguni. Mimi naambia baba mfanye hivi lakini msubiri. Huko kwenye kiti cha enzi hakuna upendeleo yenu yuko hivi. Hata watu wanambia nilikuwa baridi sana nikavala suruali, nikamwambia hujui fashion. Ndio maana mtoto wa kike, mtoto wa kiume wako mwadibishe. Mungu hata kuja kakudai, hata kafanya yake wenyewe wewe kumfunza. Mimi nakuletea habari njema iliyo mema. Sikuletea nikutetee ili unibariki. Nakuletea kwa sababu niko nataka tukutanane paradisoni. Nani mwenyewe anataka asiende? Wewe cheza na ile moto, cheza na uisikie masikio. Usione moto ya jehanamu. Isikie tu anaiongelea yako. Lakini niko napenda tuvuke. Akisi hatuko wa shetani, sisi ni wa Mungu. Shetani ndio alikosaka aende mwenyewe wapi? Aende wapi? Wewe peke motoni, sisi tu ni wa mbinguni. Hiyo ndio uwe maisha yako, usiwe unakaa unakula unatembea Ulaya, ndaenda, ndajenga nyumba, ndapata gari. Waza na paradiso. Watu wengi baba yangu wanaweza tu Ulaya. Ndakula, ndaolewa, ndaoa, tutabarikiwa, ndazaa. Hawazi paradiso, hawazi moto ya jehanamu. Wewe unawaza hivi vitu viwili maisha yako. Kifa leo utaenda wapi? Mungu atuhurumie. Amen. Jina la Bwana barikiwe. Niko naongelea maneno matano, niko maneno ya pili. Kipengele gani niko naingia hapo vipengele vya neno la Mungu. Soma watu sikie. Neno la Mungu nasema nini?
Ufisadi, ibada ya sanamu,
Kwenda kuabudu sanamu. Ndio mama niambia kijana mmoja hivi, alikuja kuabudu akakuta niko nahubiri. Nikamwambia batizwa wangapi? Mimi nilibatizwa mka Katoliki. Nikamwambia Katoliki iko vizuri, lakini naabudu nini? Sanamu. Sanamu ndio nikamwambia sanamu ndio natutenganisha mimi na nini na sisi. Kwa nini mnaambia kile kisanamu Mama Maria tusaidie? Yesu ameenda wapi? Kama vile watu wako wanaanza sema leo kuongea na ardhi. Kwenye utakuwa uongee na ardhi, utaongea na ardhi. Ukiongea na ardhi, yani ardhi ukiongea na udongo, unaongea na miungu. Ongea na Mungu. Mwambie Mungu, hii uwanja wangu, parsele yangu naitaka iwe vizuri. Nimeinunua mko mapepo, mlikuwa watu wabaya. Takasa. Yesu anatakasa. Mahubiri navuma, wewe kuongea na ardhi yako, wewe kuongea kwa shuleni. Uongo, ongea na Yesu Kristo. Biblia inasema aombaye. Sasa utaenda omba ardhi. Baba anageuza maandiko. Mungu akaongea na ardhi, Masikio ikasikia, mwenyewe aliniumba naambia nikauke. Mungu atusaidie. Maji nasikiaka. Yesu aliambia maji, wewe tulia. Maji nasema ndio wao, wewe ndio uliniumba, acha nitulie.
Amen.
Sasa wote naambia ardhi ongea naye iliumba, itakusikia. Ongea na mwenye nguvu, yaani Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Naye atashuka naambia wewe ardhi, tulia, pepo sitoki hapa, hii nyumba ishi na amani. Hawezi kuambia hii nyumba wewe tulia, niko nalala huku, usinisumbue. Haitakusikia. Lakini Yesu akiwaambia nilikuumba wewe ardhi, wewe nyumba tulia, au watu walale salama. Analala salama.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Katika maisha ya Mungu anapenda watu wamfanane. Mungu alifanya maisha yake mazuri, akataka watu nao wafanane yale maisha ya Mungu. Soma.
Uchawi,
Uchawi. Tulisha mnasikia, mwache niwaambie.
uadui,
Mshakuita uchawi, uchafu, uzinzi, usherati, jina la Bwana libarikiwe. Kuabudu sanamu na nini na uchawi. Kama ungali na uabudu sanamu, usiambie mchawi, wewe ni mchawi, watakuua na wao watakuua. Wote njia moja moja. Kama ungali mchawi na wewe na mchawi mko njia. Sasa unatukana mwenzako. Ndio maana ninasema usihukumu, usije ukahukumika. Uko na hukumu, kumbe na wewe uko na makosa yako. Ndio maana mimi sikuwake na hukumu. Na naachiaka Yesu. Naachiaka Yesu kwa sababu sitahukumu. Na mimi siko vizuri. Yesu anamwambia Baba uko mwema. Yesu anamwambia aliye mwema ni Mungu. Juu yoyote aliye katika hii dunia hayakuwa mwema. Mungu atusaidie. Haya, twende. Soma soma.
uadui,
Uadui. Andika ingine kipengele ya nani ya pili, uadui. Watu wengi wana uadui. Wengi. Mungu atuhurumie. Ana uadui mu maisha yake, hataki kubadilika. Mtu aliwekea kama mwingine. Unajua kama adui ni mchawi. Ukiwa na roho mbaya ya uadui utalogaka tu. Utauaka tu. Hata leo sasa mimi sikuwa mchawi, uko na uadui na mtu, utamuuaka tu. Kama utaua kwa maneno, tuko pamoja, utaenda kuchukua dawa. Kama utachukua dawa, utamuua kwa neno. Kuna mtu nyumba moja Mungu alinituma imasiku, ananiambia wewe waambie hao kama hawatatubu, basi tu naua kale katoto. Katoto kalifanya nini? Bali kanenea. Balizala watoto. Mkuzale wale watoto wakasema kama hii mimba ingetoka tu tutoe tu. Sasa mimba iko pale inazaliwa. Mungu anasema uko basha nena bauwe kale katoto. Kumbe sasa ni kama watatu nipite na kabe. Hakana nafasi ndani ya hii nyumba, bali nena wazazi walisema. Mungu atuhurumie. Angalia maneno yako unayoongelea. Hii wilaya hii itabeba kuzimu. Uko na mimba kwa sababu na yangu utarudia nyuma nikizala katoto. Mungu utakuja kujitetea na kusema hii maneno yenye uko nafanya mu maisha yako wewe mume na mke. Mungu yeye hatajali Ulaya wewe ni vyako. Yeye anajali tu ule mtu uliua. Twende baba soma.
ugomvi,
Ugomvi. Watu wa mingi hawataki kushindwa ugomvi tu, wanapigana, wanagombana mpaka kichwa kinauma. Mnagombania nini? Soma.
wivu, hasira,
Wivu. Mtu anavaa nguo, huyu anasema na mimi ningevaa una ngapi? Twende huko na mtaji wa dola 100. Unatamani uvale nguo ya dola 20, ya dola 20 dolari. Uko na mtaji wa $100. Wewe mama utaua mwanaume. Acha. Wewe fulani alivaa, acha vale, ni wakati wake. Fulani maeneo yake vizuri, mimi naenda. Ukiwa masikini acha wivu. Usio unaenda sokoni na mtu utajibu. Wao wanaenda sokoni huko na 2000. Deni. Mwenzako anaingia sokoni na 10,000. Usiende naye sokoni. Utabomola ndoa.
Amen.
Achana na urafiki wa hivyo. Twende mama fulani, hapana, mimi ningeenda naosha watoto. Twende mama fulani, ningeenda napiga deki na koropa hapa. Wende mwenyewe. Ukiona huko 2000 maisha yaenda na wewe unaenda, ingia kwa ile soko, chukua ndagaa ya 1000, ya 500. Chukua kitunguu ya 200, chukua tomate ya 200, chukua kaunga Hata mama akulishe haushikiki. Kana mke kamekauka kama vile nani, kama vile kaukau juu ya mawazo. Batakuzika, mtaacha watoto. Mungu atuhurumie.
Amen.
Lakini cha kufanya, tuliza moyo, kula namna roho yako Mungu anataka. Mengine mwachie Mungu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Twende baba.
Hasira,
Hasira. Unajua kama mwanamke wa hasira anakuwa anagonjwa huko. Hasira inagonjesha kifua. Hasira inashusha, inaleta magonjwa ya tumbo, yani nini, stomach. Kama mjui hasira, wanamke wanakasirikaka sana kuanza asubuhi mpaka jioni, mpaka kesho yake. Mwanaume anamsalimia hataki kusema. Na baba naye unaona ashavimba kama vile maharage yenyewe inaoza, juu maharage inaoza inavimbaka. Anasema wewe mwanamke nakuachia watoto. Anaingia anatoka, anatoka anapiga mipasi huku. Nini hii? Mpaka unakuta wivu, mtu anakasirika. Mtaumwa, batabazika Ulaya muendi. Hamjui yenyewe mko mnajiumbia. Baba unapaswa usikasirike sana. Mwanaume wanakuambia kama mwanaume anakuwa na roho ya kuachilia. Wanakuambia ukilogwa na mwanaume, mwanaume akikuloga unaponaka. Jubaki akikuloga anakuwa na roho ya huruma. Bakimuita uliloga mtu, tunaona anateseka, msamehe, sema basi ndaenda gusa fasi fulani. Lakini kama kana mke kakiloga, mama tunaona ulilogana, sema hapana, wewe nani unaniita? Mama uwezo ukalenga, sasa si longo lake nishaloga. Hapo ni kama mama, lakini baba Mungu alimpenda na kwa na roho nzuri.
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu atubariki. Baba tupo.
Oh.
Baba nakutanaka, baba nakutanaka mtu alikutesa. Unamleta mwako anakula chakula. Unakutana mwanamume anasema, mwanamke anasema, unaleta huyu. Nasabu. Mama fulani swali tu chakula. Hapana. Mimi sitakaki vya hivi. Juzi juzi hapa anatufanya hivi. Sitapanga chakula kama yatoka. Mama fulani acha roho mbaya hivi ni vya kupita. Aseme wewe unakuwa kwa kufunika funika. Baba anakuwa na roho nzuri. Baba mama wako na zile roho za Kaini. Mungu atuhurumie. Tunabidi kubadilika. Mungu atusamehe. Twende soma baba.
fitina,
Fitina.
faraka,
Kufarakana.
uzushi.
Ujusi, mama anaenda mtu anaishi kanisani. Angala na jusa, unajua ujusi ni kwenda kuleta maneno yenye shakapita. Tulikwazanaka ilikuwa mwaka fulani, si ndio? Tukikwazana tena leo unasema na 2018 ulinikwaza. Unajusa, una ujusi wa kujua yenye shakapita. Usiwe hivyo. Unapokwazika acha haya yenye shakapita. Bebana na ya sasa. Na bababa wa mingi wako hivi, wengine bababa wana makaratasi. Mwanamke akikosa anaandika. Mwanamke akikosa aseme acha ulikosaka siku fulani. We mama wewe siku fulani. Baba usiwe wa hivyo. Manake wewe hautasamehe yako, manake hiyo ndoa haitajenga. Mwe wenyewe mshaoa mnanisikia? Nao wa mwenyewe hujaoa, usianze kuona kukurupuka. Kama hutaweza acha kuoa. Vikwazo vinakuwaka mndoa, kupigana na watu wanafunikiana. Unakuja asubuhi mnakula chakula, unanunua nguo, unaendelesha maisha. Ndoa na unajua kuoa. Wanakuambia ukioa vibaya, ukaolewa vibaya, unaanza jehanamu ungali wapi? Jehanamu unaanza ionja. Lakini ukioa vizuri, mbinguni unaanza enda na miguu na uyaenda. Ndio wanakuambia ama aseme, na Biblia inasema hivi, msikie vile namna nasema, asiyeweza kulinda kanisa, kuchunga nyumba yake, asiongozake kanisa.
Amen.
Si Biblia hiyo inasema basi.
Yes.
Kama hujui kutunza nyumba yako, usiende ukaongoza kanisa, bakutoa kwa madhabahu.
Yes.
Ndio Biblia hiyo inasema. Kwa sababu kwanza amani inaanzia wapi? Ukafundishwa na mwalimu, wewe mwenyewe mnasomaka shule. Ukafundishwa na mwalimu mwenyewe na mwanamke mkali. Bakikwazana kule, akija shuleni atapiga wanafunzi. Hasira yote ya mke wake itamalizikia hapo.
Amen.
Mungu atusamehe. Ndio maana wanakuambiaka hivi, mke wa mchungaji, wa kiongozi, wa shemasi, wa mtu yoyote anapaswa kubadilika, awe na matendo mema, awe na mwenendo mzuri.
Amen.
Ndio maneno ya Mungu inasema katika Timotheo.
Amen.
Kwa sababu anaye yule mwanaume vizuri, anapofika kwa madhabahu, moyo wake usiwe na hasira.
Amen.
Kama moyo wako uko na hasira, wao utazubaa tu kupanga vitu. Akwambia angalia hapa, hamkupanga vitu, nitawafukuza humu. Hasira haiko yeye ndio anaongea, mambo yenyewe anaishi yanamsumbua.
Yeah.
Naeleweka? Patia mwenzako mkono, mwambie umesikia.
Nasikia.
Jina la Bwana libarikiwe. Tembea Yesu Kristo. Amen. Hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Na katika ndoa na mwanaume na ni hivyo hivyo. Uwe mwalimu mama, una mwanaume mkaidi na kusumbua. Shuleni unapigaka watoto sana. Umemfumania mume wako kwenye mwanamke mwingine. Kesho unaenda shuleni utafundisha watoto, hautawafundisha. Hasira iko hapa. Katoto akifanya makosa chapa. Mwambie madam unapiga hivi mbona utajua? Yeye ana hasira kuona yule mwanaume amemsumbua. Ndio maana wanakuambia unapofanya kitu anzia kwanza kwako. Acha mwako mna amani, nenda ufanye sasa. Hata kwenye maofisi ya mabiro, maofisi huko ukikuta kwanza tunaendaka tunabeba mavitambulisho. Ukuta be mama be baba alilala mubaya, walimsumbua, hawakuelewana na mke wako. Baba kupiga anamwambia unaenda wapi? Sasa unaenda fanya nini? Wewe kupiga tu nani unaniuliza. Haiko ya imani hata mbili zake haziko. Una kazi gani? Mimi na kazi. Sasa kama uko na kazi ndio uende sawa, ndio uende tu na zurura zurura. Unakuta naona huyu mwenzetu, Mungu nisaidie, huyu analala mbaya. Nisaidie nisilani Yesu nisaidie. Jina la Bwana. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Twende baba soma. Haya.
Husuda, ulevi,
Usuda, kulewa. Watu wanasemaka kulevya iko dhambi. Hao watoto wanakaa kanisani wanalewa. Anakuja wanaanza kufanya hivi, anaanza kuchukua Fanta Coca. Anakamata na kale kakileo anaweka ndani. Wewe unakuta mtu anakunywa vitu vyeupe vyeupe. Ni unakunywa sema ndio nakunywa hapa kakoka, kumbe ameweka hamo kileo. Banasema kulewa ni dhambi.
Amen.
Lakini wanakuambia wao wanasema hapana, nani Paulo alimwambia Timotheo kunywa kwa sababu alimwambia anywe kwa sababu ya dawa.
Amen.
Tuulizane wanaume na wanawake. Hamjui kama hivi vidonge vya kichwa hivi vya Panadol, si ndio? Hamjui kama vinatowaka mimba? Hamjui? Vinatowaka mimba. Sasa si mnakuwa mnavikula wakati mnagonjwa. Lakini ukinywa vingi vinatoa mimba. Sijui kama mnanielewa. Tuko pamoja? Lakini ni dawa inaponya kichwa. Sasa hii pombe balimwambia Timotheo. Timotheo alikuwa anagonjwa tumbo. Paulo anakutana mtu kujitupa kule. Ambia nini tumbo baba tumbo. Akamwambia chukua na nini divai kidogo unywe, tumbo itanyamaza. Akanywa. Sasa leo akageuza kunywa kidogo si dhambi. Unanielewa? Na juzi mtoto mmoja ananibeba kupikipiki alikuwa kanisani ananiambia mama, mbona walisema nikunywe kidogo si dhambi? Nikamwambia bongo, ulevi unakatazwa kwenye Biblia. Amesikia kulewa kuko kwenye Biblia? Nasema uongo? Dhambi ya walevi wa vijana mnanisikia? Kulewa kuko kwenye Biblia. Kama utakunywa kunywa utaenda wapi? Jehanamu. Twende baba tumalize. Nasema je?
ulevi, ulafi
Ulevi, ulafi.
na mambo yanayofanana na hayo.
Ndio.
Katika hayo nimewaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo
Uzima wa milele.
hawataurisi ufalme
Kisha upole.
Inaenda.
Twende.
Lakini tunda la Roho ni upendo, kisha furaha, upendo, upendo,
Ni upendo. Tunda la Roho ni ndoa inajengwa kwa kanisa, inajengwa kwa kanisa.
upendo
Mkiingia makabila linabomoka. Sisi ni wa Lubumbashi na wengine ni wa Uvira na wengine ni wa Bukavu, basi linabomoka. Upendo linajenga kanisa. Mungu atusaidie. Tukutangane mimi na wewe, uwe wa wapi, kama wewe ni Mtanzania na mimi ni Mkongo na mwingine ni Mkenya, kwa upendo tunajenga kanisa. Ukikuta kanisa la Watanzania lenyewe hamchangani na Mkongo, toka mwali, halina upendo. Tuko makabila, twende hivi. Ukikuta kabila la Wakongo, Wakongo waka na kabila kama ngapi? Tuseme zenye tunajua. Tuseme kwanza Wakatange, kanisa la Wakatange tu. Hilo ni kanisa la kwenda mbinguni. Kanisa la Wafuleru tu la Wavira na kwenda mbinguni. Haliko la kwenda mbinguni. Unakutana pasta Katange, pasta Mkatange, pasta toka. Jina la Bwana libarikiwe. Mama usikasirike, hivi ndio niko nawaambia, hivi ndio vitawasaidia. Kesho utakuwa mchungaji. Amen. Uko na wazee 10. Bali wazee 10. Uko na kabila 10 mule ndani. Huyu ni mtoka Kinshasa, weka ndani. Ndio kanisa hiyo, ndio Mungu huyo. Huyu ni mtoka Sud Kivu, weka ndani. Huyu ni Mkatange, weka ndani, mnachanganya. Ndio ukweli wa kanisa. Lakini sasa mmoja anasema unaweka mwenyewe ndugu yako atakutoa kwa kiti. Inakuwa ni mambo sasa ya mwili. Mambo ya roho ni kuomba sasa. Si ndio jamani? Ni kuomba Mungu sasa, nataka nibebe hili kundi. Na sitalibeba kibabe. Nalibeba kiupendo. Amen. Na kanisa na nyumbani hivyo hivyo kwenye nyumba za watu. Ndoa inajengwa katika upendo. Bila upendo watu hawawezi endelea. Niwaambie siri. Ukiona ndoa inajengwa, watu wameoana, hawakumbukake namna walianza tongozana wangali katika ubinti na mvulana katika uchumba, hiyo ndoa haiendeleage.
katika uchumba,
Weka hili akilini. Unajua watu wanakwazana, wanafurugana, lakini unakumbuka namna mlikuwa mnatongozana, mnacheza, mnaongea, mtaongea kusimu tangia saa 3 mpaka saa 10. Ukikumbuka yale kale ka upendo kanarudia. Kila kukwazana kunatoka. Ndio kujenga ndoa. Lakini wengine wakumbuka, wanakumbuka tu ya hapa hapa. Huyu mwanamke ashaka nisumbue, huyu mwanamke ananiweka chakula, huyu mama ananiweka nguo, huyu mama ananisumbua, hata anakuja usiku. Hakumbuki tulikuwa kaje. Na leo kitu gani kimeingia leo tunatengana? Mimi ndio mbaya ama mke wangu ama mume wangu ndio mbaya? Kila mtu anaanza jiwaza, mbona tulikuwa vizuri? Ndio ndoa inajengwa. Hiyo ni siri nawaibia ninyi mlio wana. Twende baba, tuache na hao watu. Twende. Jina la Bwana libarikiwe. Twende baba.
furaha,
Furaha. Uwe na furaha. Ndio nikwambia amani moyoni mwako. Twende.
amani,
Amani. Mtu anapaswa kuwa na amani kanisani sana, uwe na amani. Usiwe unasikia huyu anahubiri, wewe unasema mimi fulani akihubiri sipendaki. Unaanza nini unavimba, utapasuka. Furahia kila yoyote unayemuona, kila mtumishi. Usiseme mimi napendaka fulani. Ukisema napendaka fulani utabomoa kanisa. Na ndio wanatushauriaga sisi watumishi wa Mungu. Asema usiwe na watu utapenda kanisani. Mimi niko kiongozi kanisani wa wabinti. Naongoza wabinti wote kanisani. Kule kwetu. Siku wake wabinti mimi napenda wote. Nikipenda mmoja utaanza sema na mama kiongozi anapendaka mmoja. Tuko pamoja. Napenda kuwa na amani ya wote. Huyu analeta vyake na mshauria. Amen. Mama kiongozi nianze gabura mama fulani ndio niko nao karibu. Bali wengine watakukimbia, utakoma. Penda wote. Na wale wenyewe watu wake unawasogelea tu, watoto wako nao siku moja na kuwaombea. Soma neno la Mungu. Inasema uvumilivu.
uvumilivu, utu wema,
Utu wema. Kila kazi mnahitaji uvumilivu. Kuhubiri, kuwa mzee wa kanisa, kuwa huduma ya utumishi, kuwa kanisani, mama mwenyekiti, mwimbaji, kuwa mvumilivu, mgongaji, kuwa mvumilivu. Unagonga hivi, wanakwambia wewe imba vizuri, shika mic hivi, unaimba. Hapana, patia Anakuwa ananisumbua, hauna uvumilivu. Tunaelewana?